Wapi tena na begi saizi? Maana umekuja huko mbio. Eh? Saizi unaingia ndani unatoka na begi. Kuna shida?
Shida ipo Mary, tena kubwa tu. Mume wangu amenifumania.
Kakufumania?
Ndio. Ya, kanifumania kwa Kasam. Lakini niliweza kumkana kwa sababu muonekano wake wa leo umekuwa tofauti na nilivyomzoea. Amekuja ikiwa mchafu na roba la makopo. Kwa hiyo yani kwa haraka haraka sikutaka kukubali kwa sababu mume wangu hakuwahi kuniambia anafanya kazi gani.
Unataka kuniambia umemkana mumeo? Kwa nini umefanya hivyo wewe? Yaani mumeo wa ndani kweli unamkana? Hivyo ulishindwa maneno ya kujiongeza kweli?
Mary, kwa haraka haraka kwanza nimechanganyikiwa. Alafu sikuwa na njia nyingine. Nimeivunja ndoa yangu Mary kwa mikono yangu.
Usilie rafiki yangu.
Nalia Mary, sijui naelekea wapi sasa hivi.
Lakini ungepumzika, usubiria mumeo huenda angekusamehe. Lakini wewe unavyojichukulia hivyo hatua sio vizuri.
Mary, kwa kilichotokea mume wangu hawezi nisamehe.
Haya sasa kimekutokea kitu gani?
Mimi nadhani kwa sasa sio muda wa kulaumiana Mary. Nimeivunja ndoa yangu mwenyewe kwa mikono yangu. Mary, hakuna namna. Mimi nahisi niende tu kwa Kasam kama atanielewa. Nenda wapi mimi? Nenda wapi Mary?
Hebu jaribu kwenda, huenda atakukubalia na yeye Kasam.
Sijui. Acha nikajaribu Mary.
Pole sana rafiki yangu.
Sawa, akija utampa.
Haya, nakutakia safari njema.
Aya, ndizi ndizi jamani, ndizi maembe. Wale wa ndizi, matunda kwa afya, matunda kwa afya, ndizi. Aya, ndizi ndizi jamani, ndizi maembe. Wale wa ndizi, matunda kwa afya, matunda kwa afya, ndizi. Aya, ndizi ndizi ndizi, maembe, ndizi. Ndizi jamani, ndizi, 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 ndizi. Matunda kwa afya. Haya, matunda, matunda. Ndizi.
Dada sasa
Salama.
vipi, una embe hapo?
Embe ninazo.
Ya kwanza tuzione. Shilingi ngapi?
Embe kuna hizi hapa zimebaki ndogo ndogo za 200 200, hiyo embe kubwa 500.
Hapa sasa nikapata hata embe mbili kidogo 500.
Kakaangu, matunda yamepanda bei sana sasa hivi. Labda tu nikufanyie ile.
Anisaidie mimi si.
Sababu umeomba.
Tafutie angalau mawili, si unajua tena. Asante.
Asante.
Haya poa.
Haya. Ndizi. Haya, ndizi, maembe, ndizi, ndizi.
Yaani mama, mitaa hii yote mimi naijua.
Ah, kweli.
Na ndio maana ulivyonielekeza nikakuhakikishia kwamba nafika pale.
Ah, kweli naonekana we mwenyeji.
Napajua vizuri tu. Ah, mimi mwenyeji mitaa hii. Niliwahi kukaa hapa kwa mzee Mkude hapa.
Ah, ah, Kude hapo.
Yeah.
Eh, kweli.
Eh.
Basi bwana ndo kama hivi.
Ah, binti ndio huyo.
Mgonjwa ndo huyo, hali ndo kama unavyoiona ndugu yangu mtaalamu. Yaani sijui pa kuanzia, sijui pa kumalizia.
Ngoja hapo tuangalie kama inawezekanaje.
Mm.
Sasa chukua huyu hapa, mweke hapa kwake.
Eh.
Huo mkono wa kushoto nipe mimi.
Nishike?
Shika tu mama, shika.
Aya.
Usijali mama. Mweke sehemu yake ya maziwa hapa.
Hapa.
Alafu mkono huu. Hebu niletee hapa mkono. Anaweza. Eh.
Halina tatizo.
Kweli?
Ni walimu.
Anapona?
Anapona mama. Ingawaje ni mgomvi yeye mwenyewe, lakini litaisha hili.
Sasa dawa ndo tayari?
Hapana. Hapo nilikuwa najaribu kuangalia je, panaingilika? Wala halina shida. Lakini kwa jinsi nilivyoona tunatatua tatizo mama, wala usijali. Tutalimaliza hili.
Haya baba,
Nishaona mwanzo mwisho.
Haya, mimi nashukuru.
Haya.
Haya.
Nitakapokuja sasa nakuja kwa ajili ya tiba kamili.
Haya, Asante.
Sawa mama. Wala usijali.
Asante.
Mguu wa kutoka mtume kauombea.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Nadhani shoga yangu ujio wangu unaujua. Ujio wangu si unaujua? Sinaongea na wewe. Unisikie ninavyokuambia? Nadhani ujio wangu si unafahamu?
Mama, najua. Lakini kwa sasa mimi sina pesa.
Eti?
Sina pesa mama. Naomba univumilie, mwisho wa mwezi huu nakupatia pesa yako yote.
We binti wewe. Binti samahani. Kwa hiyo mimi nisingetoa kwa watu zangu kule nyumbani kwangu kuja mpaka hapa kukufuatilia wewe. Haya, hiyo ahadi yako ungeniambia saa ngapi?
Mama, hayo ndo makosa yangu. Naomba unisamehe.
Hivi unajua mimi mwanangu shuleni asome shule anafukuzwa kila siku kwa sababu ya ada. Afu naambia mama mwisho wa mwezi. Uko sawa kweli wewe binti? Sikia. Siku mwisho wa mwezi. Usiku wa deni au kawi kucha. Usiku wa deni au kawi nini? Kucha. Sasa we binti, nikija hapa hiyo mwisho wa mwezi kufuata pesa yangu, nakuja na haya auna, nafunga chumba changu, natoa vyombo yako nje, aingie mwenye pesa. Sijui umenielewa naongea na wewe. Pumbavu wewe.
Habari yako Kasam?
Hivi umefuata nini tena hapa kwangu? Hivi we ni mwanamke wa aina gani unaokosa chembe ya aibu katika uso wako? Na unapata wapi ujasiri wa kuweza kufika hapa tena kwangu?
Mimi sijaja hapa kwa ubaya. Dhumuni lilonileta hapa ni kujua hatima ya kiumbe kilichopo tumboni mwangu. Kwani sasa naelekea kutimiza miezi 7, hatujafanya maandalizi yote ya mtoto.
Hivi unajielewa kweli? Naomba unisikilize. Ukome kuja hapa nyumbani kwangu na kunieleza maneno yasiyofaa. Hivi unajua kwamba mimi na wewe tumeishi miezi 3 na tukaachana hapo. Hivi unavyoniambia unakuja na ujauzito wa miezi 7, unaniamanishia kitu gani?
Kasam, unataka kusema nini?
Nataka mimi nikushauri kitu. Tafuta baba wa mtoto huyu bado mapema.
Kasam, mimba ni ya kwako.
Hiyo mimba mimi hainihusu.
Nisikilize Kasam. Tena unisikize vizuri sana. Najua nimekufanyia mengi sana.
Nashangaa kumbe unajua kwamba nimekufumania. Unakuja tena kuniambia mimba inanihusu mimi?
Lakini Kasam, hii mimba ni ya kwako. Kasam, naomba unisikilize. Wakati niko na mahusiano na wewe, sikuwa nashiriki chochote na mama yangu ndani.
Hapo ndipo nilipobeba ujauzito wako.
Sitaki unililie. Hapa hakuna msiba, usinijazie watu. Wakati unadu na mimi ama unatembea na mimi, ulikuwa ufanyi chochote na mume wako, si ndio? Ila kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa unafanya naye, ndio yule niliyokufumania naye. Naomba nenda, kama umekosa kumpa, mimi huwezi kunibambikia ujauzito au unihusu. Naomba uondoke Farida. Usije ukanijazia watu, naomba toka uondoke. Toka bwana. Namna gani bwana? Hebu toka. Farida, nitakufanyia kitu kibaya. Umeona hichi nilichoshika? Wewe nitakutoboa. Hebu naomba.
Kasa, mimi siondoki. Kasa, naomba nisamehe.
Naomba uondoke. Yaani haraka, potea ndani ya uso wangu. Toka. Una haya wewe. Farida, nitakurushia tofali. Nitakupiga na tofali. Umekosa wa kumpa huko, unakuja kuona kwamba Kasam ndio bwege. Mimi sio boya, nina akili timamu. Katafute huko mtu wa kumpa. Ndio tabu ya kuwa na wanaume wengi sasa. Kuku wewe. Nafanya shughuli zangu nakuja kuniletea vitu vya
Aina katala kia kinse kana kwa sifa kiyo kiyo Sumbawanga. Kolera ungu kudigo.
Kidunda, hii ni vita ya Kinyamkera mwana wa Mbambangu, hautoiweza. Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Nimetumwa na wakubwa kuja kukuonya kwamba acha kabisa unachokifanya, hautofanikiwa. Unanielewa?
Sawa.
Umenielewa Kidunda?
Sawa.
Kama utaendelea kufuatilia mambo yasiyokuhusu, kitakachokukuta Kidunda, utajua kweli hii ni vita ya Kinyamkera mwana wa Mbambangu. Unanielewa?
Sawa.